Unasema una mwanaume wako, unampenda, anakupenda. Mbona jambo hili limekuwa surprise kwangu? Na kwa nini hili jambo hukuwahi kuniambia kabla? Ujue mimi kaka yako ninavyofahamu ni kwamba wewe hujawahi kujihusisha kabisa kwenye mahusiano. Tena inawezekana ikawa unayasikia tu kwa watu. Kwangu mimi wewe nakuchukulia mdogo sana, hujaanza hivyo vitu, na ndio maana mimi kaka yako kwa kuhisi kwamba unaanza kuelekea kwenye mihemko, nikachukua mamlaka ya kumtafuta mwanaume ambaye naamini nikikukutanisha naye mkazungumza, huenda akakufaa katika maisha yako yote. Na unakuja kuniambia upo naye tena baada ya mimi kukuletea mwanaume mwingine. Hem, niambie sasa, huyo mwanaume uliye naye yuko serious na wewe? Anakupenda? Na unadhani ni mwanaume sahihi asiyeweza kukuletea matatizo yoyote? Sawa, hakuna shida, nitakuruhusu umwambie nikutane naye, lakini sitahitaji nikutane naye nje na hapa nyumbani kwako, kwa sababu sina muda wa kukutana na mtu kwenye baa ama maeneo yoyote ya starehe, kefu na kadhalika. Unanijua kaka yako, nikitoka kazini nyumbani kwangu au kuja hapa kwako kukusalimia. Kukupa nafasi ya mimi kuonana na mtu wako haina maana kuwa nimekubaliana naye. Naomba niondoke zangu.
Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana, Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana, Doctor Kitimbu ana balaa.
Mama, nilikwambia nina mpenzi wangu, nikakuomba nipate uhuru wa mahusiano wangu, ukaniambia kama una mpenzi wako naita jitambulishe. Mpenzi mwenyewe mama ndo huyu hapa.
We baba, hivi umekosa wanawake wote mtaani unakwenda kutongoza mtoto wangu? Wewe unakuwa na mahusiano na mtoto wangu mimi? Mwenye tabia za kishenzi, mpumbavu wewe.
Mama, unafanya nini mama?
Nafanya nini? Wewe hujui? Huyu baba namfahamu matandu mpaka makoko, mbwa huyu. Yaani mnakwenda mnatongozana, najua kwamba unaletea mwanaume wa maana, kumbe unamleta baradhuli mshenzi mbwa huyu. Hivyo una wazazi wewe baba? Nakuuliza, una wazazi? Haki ya Mungu, ningekuwa na mtoto kama nikwenda kumtupa chooni. Mwenye tabia za kishenzi kama za kwako. Unataka uzae vitoto vya tabia kama ya huyu? Vijukuu vyenye tabia kama huyu.
Mama, unafanya kitu gani? Wewe uliniambiaje? Uliniambiaje mama? Una mpenzi wako aje hapa jitambulishe, ndio kaja sasa unamfokea manake nini?
Hivi mwanangu, nikuulize, wanaume wote waliojaa unakwenda kuchukua takataka huyu? Mwanangu mzuri, una sura nzuri, umeumbika. Kwani usiende kutafuta mwanaume ambaye mwenye hadhi zake? Unakwenda kuchukua mwanaume mbwa mshenzi kabisa huyu. We baba, naomba unyanyuke uondoke. Sikuhitaji kwenye familia yangu. Nitakunyanyua kwa kukudhalilisha.
We mama, unafanya nini?
We baba, inuka uende kwako. Tena ondoka kabla sijakudhalilisha. Kwani usinyanyuke wewe?
Mama, sasa wewe unafanya kitu gani? Mbona mimi sikuelewi, eh? Unamfukia mgeni kaja hapa unamfukia manake nini? Ili iweje?
Nisikilize. Sikio halizidi kichwa hata siku moja. Na wewe kama ulilala hapa kwenye tumbo langu miezi 9, nikuone ule na ule baradhuli.
Mama nisikilize. Uliniambia mwenyewe Mwenyewe kwa mdomo wako. Una mpenzi wako hapa ajitambulishe, kaja unamfukia. Sasa nisikilize. Yule ndo mwanaume wangu, mimi ndo nampenda. Sina mwingine. Utake usitake atanioa.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia. Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo kaingia.
Hani, game alichezwi hivyo. Wewe una haraka. Hapa unagusa hapa, unashusha hapa, unaiweka hivi. Taratibu, usiwe na haraka, lazima ufikirie. Umeelewa?
Sio hivyo ujui bana. Alafu baby, niliongea na kaka kuhusu ile swala lako. Amekubali, amesema tu utafute siku mkaonane.
Baada ya mazungumzo yenu kilichofuata?
Amekubali, amesema muonane tu mzungumze.
Kwa hiyo hakuna mazungumzo mengine mliozungumza zaidi ya hayo tu?
Mimi nimempa ukweli kuhusiana na mahusiano yangu na nimemwambia kabisa asinipangie pangie masharti. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Ila baby, naomba mkionana umsikilize kwa kila kitu. Kakaangu namjua mwenyewe ni mkorofi.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri sana. Ila tu awe makini na yeye kwa sababu wanaume siku zote hawababaishia. Kwa hiyo akidinda na mimi nadinda, tunadindishiana ili anifahamu na yeye kwamba Musa ni nani. Lielewe hilo.
Baby, usifanye hivyo sasa. Wewe unanitakia mema kweli mimi? Unamjua vizuri kakaangu. Ni mkorofi kupita kiasi. Yaani ukifanya hivyo, unanitafutia mimi matatizo.
Unajua nini hani? Lazima tuambizane ukweli. Wewe umesema kaka yako ni mkali na mimi sipendi kukaripiwa. Unajua watoto wa kiume hawapendi kukaripiwa. Sasa akikosea basi na mimi nitamkosea. Tuwekane wazi tu juu ya hilo.
Bana baby, usifanye hivyo. Kwa sababu unataka kitu kwake. Kwa lazima wewe uwe mpole.
Sawa hani, nimekuelewa. Nimekusikia, nitalifanyia kazi, usijali. Nakupenda sana.
Nakupenda.
Mpenzi wangu, acha kuwa na hasira. Yule ni mama yangu. Mimi najua ana hasira na wewe na hakupendi. Ila mimi nitazungumza naye, atanielewa tu. Atakukubalia wewe unioe.
Suzi, usinifanye kama mimi ni mtoto mdogo. Kabla ya kwenda nilishakwambia kuwa mama yako hanikubali. Je, ulitaka uridhike baada ya lile lililotokea? Kwamba mimi niongeleshwe vile, lakini pia ifikie wakati mpaka kuelekea kwenda kutaka kukashifiana. Ndio lengo lako lilikuwa hilo?
Mimi nikutoe tu hofu. Yaani ondoa mashaka. Usiwe na wasiwasi. Mimi ndo mwanae kipenzi kuliko wote pale nyumbani. Ndo ananipenda mimi. Mimi ndo kipenzi chake. Kwa wala usiwe na tabu yoyote ile. Mimi nitakaa chini nitazungumza naye vizuri tu, atanielewa.
Nisikilize. Utazungumza naye. Utazungumza naye wapi, muda gani? Wakati tayari pale alishaongea maneno yake anayoyaona yeye yanamfaa. Hivi unafahamu kila mtu wa kauli kwake inakuwa sawa kuliko yule ambaye anamfikia hiyo kauli. Pale yeye anajiona amejifurahisha. Lakini huwezi amini, kwangu mimi naona kama amenikosea kwa kiasi kikubwa sana. Suzi, mimi naona haya mambo tusiyalazimishe. Kama mama yako hataki, hanikubali, sidhani kama kuna haja ya wewe kupambana kwenda kuzungumza naye ili tuwe sawa. Yule ni mama. Kama ni mama, yeye ndo mfanya mambo yote yawe sawa. Unadhani ni nani mwingine ambaye anaweza kuyafanya haya mambo yote yawe sawa zaidi ya yeye? Labda si mjomba wako, shangazi, sijui na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine kama wapo. Lakini kama mama yupo katika msimamo ule, unataka ukazungumza naye nini? Mimi naona hili jambo kama lishaisha, limefika mwisho wake.
Kwa hata kumaanisha nini? Mapenzi yetu tunaishia hapa?
Suzi, usilazimishe maji kupanda mlima. Hili jambo naona kama limeshakwisha. Mahusiano yetu naona yaishie hapa.
Haiwezekani. Au unipendi?
Hata kama niwe na upendo wa kiasi gani, kwenye hili jambo ambalo limeingiliwa na mama linakuwa gumu sana.
Upendo wangu nilionao ndio uliosababisha mimi nije nyumbani kwenu kuja kujionyesha hadi naelekea kwenda kupata udhalili mbele ya mama yako. Unataka nikupendeje tena?
Basi sawa, na kama unanipenda, mimi naomba univumilie niongee na mama yangu.
Anaweza kukuelewa, lakini asikuelewe kuhusu mwanaume wako kuwa mimi. Kwenye kukuelewa wewe, labda umpeleke mwanaume mwingine, huenda ikawa sawa, lakini sio mimi. Tayari ameshaonyesha ishara pale. Hebu vuta picha. Leo hii mimi na wewe ni maawala. Kesho na kesho kutwa tumeilazimisha nafsi yake itukubali sisi. Unadhani yeye anaweza kupata nguvu ya kuja kutembelea nyumbani kwetu ikiwa mwanzo wa mahusiano yetu katika kumfahamisha kwake yeye tayari ameshaanza kutia doa? Unaona kuna urahisi hapo mbele ya safari kama sio ugumu?
Mimi nakupenda sana dokta, na kama nawe unanipenda basi naomba univumilie nizungumze na mama yangu ili anikubalie ili tuoane mimi na wewe. Na kama akigoma mama yangu, mimi nakuja kuishi na wewe nyumbani kwako.
Hebu naondoka. Kuna wagonjwa nataka nikawahudumia, tafadhali. Sikufukuzi, ila kwa sasa sipo sawa. Nadhani nikiwa na wagonjwa kidogo wale wapya wapya naweza nikawa sawa at least.
Basi sawa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Nilipata taarifa zako kwa mdogo wangu Aika kwamba una mazungumzo na mimi. Karibu tafadhali, tuzungumze.
Ni kweli naitwa Musa Chunga. Ni kweli na mahusiano na mdogo wako.
Unazungumzia mahusiano ya kimapenzi au?
Yeah. Na niliona nikae na wewe tuzungumze kwa kuwa nina malengo makubwa sana na mdogo wako. Hivyo nikaomba kikao hiki tukizungumze ili tutambuane.
Kusudi la wewe kuomba kuzungumza na mimi ni lipi sasa?
Jambo la kwanza ni kutambuana, lakini jambo la pili ufahamu mtu ambaye ana mahusiano na mdogo wako ni nani ili isikuchanganye, lakini pia kuweka wazi hili jambo kwa sababu tumekuwa tukifanya usiri kwa muda mrefu. Nikaona hili jambo lisiendelee kujificha, tuwekane wazi. Lakini amekuwa muoga kukufesi kukuambia hili jambo kwa sababu amesema una asili ya ukali. Nikaona si sababu, kwa sababu sisi ni watoto wa kiume, tuwekane wazi na kila kitu kikae sawa.
Ulisema unaitwa Musa Chunga, sio?
Yeah.
Sasa kwa sababu mimi ndo mtoa ridhaa.
No.
Na sijui kama alikuambia kwamba hata hapa anapoishi mimi ndo kila kitu kwake.
Ya, kila kitu amenielekeza.
Alikuelekeza. Mimi ningetamani uachane na mdogo wangu na usijihusishe naye tena kwenye mahusiano baada ya leo. Please, fuata kile ambacho mimi nakisema tafadhali.
Labda mimi nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako. Hutaki mimi niwe na mahusiano na mdogo wako au hutaki mdogo wako awe na mahusiano na mwanaume yoyote, au unafurahia tu mdogo wako anavyoziniwa ziniwa na asiingie katika ndoa?
Unazungumzia swala la zinaa wakati wewe ni miongoni mwa wazinifu na unasema upo naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama kuzini, si umeshamzini kwa muda mrefu?
Na ndio maana nikataka sasa nijitokeze jambo liwe la halali, lakini kwa kaka mtu umekuwa kama una migogoro ambayo haifahamiki.
Sasa kwa nini usingekuja kabla ya kumzini? Nadhani ungekuwa mtu sahihi sana kuliko sasa hivi.
Tunaanza na mahusiano, kinachofuata utambulisho. Tusingeanza na utambulisho wakati mahusiano hatujaanza, ingekuwa tofauti sana na wanadamu wanavyoishi.
Brother, unadhani upo sahihi kwenye hili? Hujihisi kama upo kwenye makosa na unanikosea mimi, mtu ambaye unaniomba ridhaa wakati tayari umeshamtumia mdogo wangu?
Ndio maana nimeamua nijitokeze niwe halali ili makosa yasijirudie tena.
Tafadhali, naomba uondoke. Kwa sasa naishiwa power ya kuzungumza na wewe, na kama utahitaji kuzungumza na mimi tena, Basi iwe nje na hapa. Na natamani sana hii sehemu usiizoee kwa sababu hauna mchango wote.
Lakini mdogo wako alikuambia kwamba ananipenda sana.
Haijalishi na mimi alinihusu hilo. Naomba uondoke tafadhali.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, muonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia.
Samani sana dadangu.
Bila samani.
Kwa majina naitwa Jagwa Mfuruki. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Aika.
Oh my God, Aika. Jina zuri sana kama ulivyo wewe.
Asante.
Nafurahi sana macho yangu yamepata kumuona malaika akiwa anatembea kwenye hii ardhi ya Mungu wa Musa pamoja na Yakobo. Ni jambo la kuvutia sana. Dadangu, kiukweli kulingana na jinsi ulivyo nilivyokuona na muonekano wako, kuna kazi ambayo nahitaji tuifanye kwa kutumia huo uzuri wako ambao Mwenyezi Mungu amekubarikia.
Kazi gani?
Wow. Kulingana na haya mazingira, nisingependa kukuambia ni kazi gani au ni nini ambacho nahitaji tukifanye, ila isipokuwa ningeomba tu nisaidie namba yako ili baadaye niweze kukupigia, nikualike uje sehemu tuweze kuzungumza, nikueleze ni kazi gani ambayo nahitaji tuifanye. Na hisi hiyo itakuwa nzuri sana.
Isije kuwa unahitaji namba yangu kwa mambo mengine kakangu.
Yeah, it's good. Kuna kazi ambayo nahitaji nikupe. Kiukweli nahitaji tuutumie uzuri wako kwa ajili ya faida ya jamii.
Sawa, andika.
Okay, nafurahi sana, nashukuru. Okay, ngapi ngapi?
0650
0650 68 68 28.
68 68 tena 28.
Nashukuru sana. Lakini pia nikuombe kitu, nitakapokupigia tafadhali usisite kupokea. Namba yangu inaishia na mwisho 96.
Sawa, hakuna shida, ila zingatia kama tulivyoongea hapa, sio badilishe mada.
Wala usijali.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.